Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe mambo haya 17. Wewe kama unayafanya na unaenda kanisani, unapoteza muda wako. Kama bado unafanya haya 17 na unaenda kanisani, unapoteza muda. Kwa nini kwanza usiyaache rafiki yangu, usibadilishe maisha yako ndo uende kanisani? Kwenda kanisani sio fashion. Kwenda kanisani ni kwenda kumtukuza Mungu ili afanye jambo kwenye maisha. Kutaka kuonekana na watu kwamba unasali lakini matendo yako hayafai, ni kama unatembea gizani huku umefumba macho. Safari ya maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, tunajificha kwa wanadamu, lakini mbele ya Mungu tunatenda mambo ya ovyo. Kumbuka, badala ya kutafuta kutengeneza na wanadamu, kusifiwa na wanadamu, tafuta kusifiwa na Mungu na kuenenda kulingana na sheria ya Bwana. Haya kama unayafanya rafiki yangu, yaache haraka sana, hayaongezi chochote zaidi, yanakupunguza na mwisho wa mwisho utaangamia tu, hata kama unaenda kanisani usiku na mchana. Kusoma kitabu cha Isaya 59:1-2, Mungu anakwambia mkono wake si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yako yamekufarakanisha naye. Lakini pia Isaya 1 kuanzia 1 mpaka 19 anakwambia ujioshe, ujitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, alafu jisafishe, utasamehewa dhambi na ndipo utakula mema ya nchi. Lakini Zaburi ya 1 anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala hakupita katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Je, nataka nikuulize, sheria ya Bwana inakupendeza? Kwa nini ikupendeze? Unapopendezwa na sheria ya Bwana uko kwenye sehemu salama, kwa sababu ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia ukiweza kufata sheria yake Bwana ndipo baraka hizi zitakupata. Utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Kwa hiyo utatamkiwa baraka hata kanisani, lakini usipokuwa na maisha masafi ukawa unafanya haya 17, hizo baraka unazotamkiwa zitageuka laana juu yako. Kwa hiyo anza kubadilisha. Kumbuka, unapokuwa mchafu, ishu sio kupiga marashi ili uondoe harufu, zaidi ni kuoga ili utakasike maisha yako leo. Kumbuka Joshua aliambiwa akiweza kufata kumbukumbu lake, kumbukumbu la Mungu, torati ya Mungu, ndipo ataweza kufanikiwa na kila nyayo zake zitakapokanyaga atafanikiwa. Leo haya yaache haraka sana, sababu ni taarifa ya Mungu. Usipoifata, usipobadilika, rafiki yangu, usije ukalaumu siku moja. Maisha yako badilika leo. Hivi vitu 17 viache haraka sana. Cha kwanza, uzinzi. Kama unaenda kanisani na wewe bado ni mzinzi, unauza mwili wako, unajichelewesha. Soma Yakobo 4:1 mpaka 11 na Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20. Anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, uache uasherati. Lakini pia anakuambia uache uzinzi kwa sababu kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Lakini kitu cha pili, acha kama una hirizi, unaenda kanisani umebeba hirizi, au unatumia biashara hirizi, au unatembea na hirizi unaitegemea ndo Mungu wako, umechanganyikiwa, umejichelewesha, utakuja kujuta maisha yako yote. Acha hirizi, chome moto haraka, kwa sababu hiyo haitokusaidia chochote. Lakini kitu cha tatu, huachi kwenda kwa waganga. Unaenda kanisani unajifanya unasali, lakini unaenda kwa waganga, unapoteza muda. Kumbuka Mungu ndo anakuchukia na ataachilia laana juu yako na uzao wako. Lakini kitu cha nne, unasoma nyota. Wewe ni mtu wa kusoma magazeti ya kusoma nyota au kufuatilia mitandaoni kusoma nyota. Hayo yote hayakupeleki mbinguni. Unajikonekti na elimu za wanajimu wasoma nyota, vitu ambavyo utaibiwa nyota na mwisho wa mwisho utaangamia duniani tu hapa. Lakini tano, unaangalia pono mtandaoni. Wewe rafiki yangu, utaacha lini kuangalia pono? Wewe kijana, wewe binti, wewe mama, wewe baba unayeangalia pono, unajiconnect na madhabahu ya kishetani, unatengeneza mlango wa shetani na Mungu atakukataa, mwisho wa mwisho utaangamia. Sita, unasikiliza video Miziki za kidunia na video za kidunia, sinema za kidunia, picha za kidunia, picha za vita, picha za zinaa, picha za miziki michafu, vitu vichafu. Rafiki yangu, chochote unachokisikiliza unafungua masikio, unafungua roho ili giza liingie. Watu wengi tunashambuliwa na jini mahaba, watu wengi wanashambuliwa na mashetani, watu wengi wanashambuliwa na ndoto mbaya, kwa sababu wameachilia milango ya giza ili vitu vichafu viingie kwenye maisha yao. Badilika rafiki yangu, maisha kumbuka, hapa hautoishi milele. Usipobadilika leo, hujui ni lini utaondoka hapa duniani. Lakini kitu cha saba, unavaa shanga, Umejipiga tatuu, Unasuka nywele mwanaume, unatoboa masikio mwanamume. Ndugu yangu, wewe ni shoga, wewe ni msagaji, wewe unafanya punyeto. Omba rehema rafiki yangu, acha hayo, hayatokupeleka popote. Maisha yako usipoyaweka mbele ya Mungu, kamwamini Mungu, rafiki yangu, utaharibika na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Lakini kitu cha nane, hujasamehe, una chuki, una wivu, una maneno machafu, una hasira ya ovyo ovyo. Hayo yote rafiki yangu hayatokupeleka mbinguni. Kumbuka, mwenye hasira, mwenye chuki, mwenye uwivu, mwenye maneno machafu, asiyewaheshimu wazazi, wa Efeso inasema huyo hatoiona mbingu. Leo lazima ukumbuke kwamba uwe ni mtu wa kuomba rehema. Kama una mabaya yote uliyafanya, yaachilie leo, kwa sababu Mathayo 6 kumbuka inasema 14 mpaka 15, usipowasamehe wao hutosamehewa. Lakini Mathayo 7:1, ukiwahukumu na wewe utahukumiwa. Lakini wanakuambia acha uchafu wote ili Mungu akupende. Kumbuka Mungu tunayemwabudu sisi ni mtakatifu. Ndio maana watu wengi tunatumia mahesabu ya kishetani kutafuta muujiza wa Mungu. Ndio maana tunaambulia majanga na matatizo kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tisa, huwasaidie wajane na yatima. Wewe maskini, watu wasiojiweza, unawadharau, unawatukana, huwathamini, unawaona wewe ndo bora kuliko wao. Rafiki yangu, kumbuka Mungu alisema yeyote anayemdharau huyo ananidharau mimi, yeyote anayemsaidia huyo ananisaidia mimi. Kumbuka, unapowasaidia wale rafiki yangu, unafungua baraka kwa ajili yako na uzao wako, na watoto wako hawatakuja kuwa wahitaji na wewe pia. Lakini kumbuka, 10, hutoi fungu la kumi kwa usahihi. Rafiki yangu, maandiko yamesema atakayejitoa kwa injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Ina maana usipojitoa kwa injili usitegemee kupata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Unaweza uhubiri, unaweza utoe sadaka, unaweza usapoti injili, lakini pia usipotoa fungu la kumi, chuma ulete itakuibia na chochote kitaharibika kwenye maisha yako. Lakini 11, huishi maisha masafi. Umekuwa ni mtu ambaye husali, ni mtu ambaye husomi Biblia, ni mtu ambaye huombi, hufungi, hukeshi. Rafiki yangu, unafungulia milango ya shetani, adui atazidi kukukaanga. Rafiki yangu, unataka uwe chakula cha mapepo mpaka lini? Unataka uwe chakula cha wachawi mpaka lini? Unataka uwe chakula cha waganga mpaka lini? Unataka uharibiwe na nguvu za giza mpaka lini? Unaogopa ogopa ovyo, haumpendi Mungu, haumtangulizi yeye. Hata kama unampenda, unampenda kwa woga woga. Rafiki yangu, kile unachokiogopa ni makapi tu. Shetani ni makapi, mganga ni makapi, mchawi ni makapi, yale yote wanaoyafanya ni makapi, marangi wanaojipaka ni makapi, chochote wanachokifanya wanakutengenezea hofu ili waogope, lakini ni makapi na takataka. Soma kitabu cha Isaya 25, I mean 44 25 mpaka 26, utaweza kugundua kwamba Mungu anavyozitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbafu mkubwa sana. Lakini 12, watoto wako huwapi onyo, unawazindika. Wakitaka kwenda shule unawazindika madawa, wakitaka kufanya nini unawachoma, unachanja chale. Huo wote ni ushirikina. Maandiko yanasema usije ukawapitisha watoto wako kwenye moto, wala kuwapa hirizi, wala kuwazindika, kwa sababu watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Ukisoma kitabu cha Isaya 54:13. Lakini pia 13, unawadhurumu watu. Rafiki yangu, wewe unawaajiri watu huwalipi.
Mshahara wao, unawaajiri watu huwapi haki zao, unawadharau, unawadhurumu. Rafiki yangu, hiyo dhuluma itakuandama wewe na uzao wako. Leo badilika, acha mabaya. Rafiki yangu, wewe utadhulumu mpaka lini? Kumbuka kile unachokifanya kwa mkono wako, hicho hicho ndo kitakachokurudia. Lakini ukiomba rehema leo, Mungu atakusamehe makosa yako yote na kukufanya kiumbe kipya. Lakini kitu cha 14, unawalawiti watoto, unawalawiti watu. Rafiki yangu, wewe watoto unawabaka, unawalawiti watoto, una tamaa tamaa za ovyo. Hayo yote yatakupeleka jehanamu ya moto. Leo badilika rafiki yangu. Usipobadilika leo ukaomba rehema ukaacha mabaya, hayo yote yatakuhukumu wewe na uzao wako. 15, unavaa nguo za ovyo, nguo za kikahaba. Wewe ni mama unajifanya unaenda kanisani, lakini umevaa nguo za ovyo, unaonesha mapaja. Wewe umevaa nguo za ovyo, unaonesha maziwa. Wewe ni muumini kweli? Wewe ni mwanakwaya kweli? Rafiki yangu, acha mambo ya ajabu. Wewe ni mwanaume unavaa nguo mlegezo, unavaa nguo za kubana, unavaa nguo za kuonesha viungo. Unamuonesha nani? Wewe unatumika kama mlango wa kishetani. Wewe mwanamke unatumika kama mlango wa kishetani. Usipoacha hayo yote, wewe dada, hayo yote yatakuhukumu. Wewe kijana, hayo yote yatakuhukumu. Acha ukahaba, acha mambo mabaya, acha tabia chafu, hizo zote zitakupeleka jehanamu ya moto. Lakini 17 na mwisho, humwamini Roho Mtakatifu, humwamini Yesu, humwamini Mungu. Unawatanguliza wanadamu kuliko Mungu. Uko tayari kuamini wanadamu kuliko Mungu. Hayo yote yatakuangamiza. Anza kumwamini Roho Mtakatifu, anza kumwamini Mungu, anza kumpenda Yesu. Maana maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokukuta. Ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21. Lakini maandiko pia yanasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, na kwenye njia yako atayanyosha mapito yako. Leo usipojua haya rafiki yangu, nazungumza haya sio kusema na kuhukumu, ila nakupa onyo la Mungu ili uchukue hatua, ubadilike rafiki yangu. Usipobadilika leo, baadaye utakuja kulia na kusaga meno. Kumbuka leo umesikiliza haya mafundisho, huenda hakuna mtu aliwahi kukufundisha, hakuna mtu aliwahi kukuonya, lakini usiposikiliza madhambi yako yatakuwa juu ya kichwa chako. Lakini leo ukiokoka ukaacha mabaya, nakupa uhakika utasamehewa na maisha yako yatakuwa ya thamani hapa duniani, na mwisho utaiona mbingu kirahisi. Naitwa Apostle. Kuna vitabu vingi vitakavyoweza kukutengeneza kuacha tabia chafu na mbaya, lakini pia kuweza kumpenda Mungu na kutembea katika utakatifu na kuweza kumjua Mungu na kusikiliza sauti yake. Lakini pia vipo vitabu vingi vya kiroho vitakavyokusaidia, vya mahusiano, lakini vya utajiri na mafanikio. Vipo vitabu zaidi ya 55. Lakini pia mtu wa Mungu, kuna ushauri, usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya kung'ara, uwe nyota hapa duniani, kisha uzima wa milele. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Mimi pia nakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.